Wewe ulipita wapi? Ulipita wapi jamani? Mbona unataka kuharibu kazi za watu eh? Na nywele zako hizo za kishetani. Sasa sikiliza nikwambie, mimi ni mkuu wa usalama hapa, ninatizama usalama mzima, na inavyoonekana wewe umekuja kama ka vampire. Unakajua ka vampire ni kamefumuka, na huyo mzee ambaye unayetembea naye hata kusaidia kitu chochote, hata kusaidia kitu chochote. Huku ndani kuna majini ambayo yanakula masikio na kula pua za watu.
Hivyo una kimbelembele gani jamani? Yaani nimetoka huko ndani wamenikera na wewe tena unataka kuja kunikera. Eh? Aliyekuambia uongee na mimi nani? Nani aliyekuambia uongee na mimi? Ndugu yangu sikiza nikwambie. We mzee, hebu kaa tulizana. Eh? Mimi yule mzee nataka kwanza nimuone, sijui kajificha wapi. Tena mwambie akija kutoka kanipotezea muda. Hata soda, hata soda. Yaani nafukuzwa kama mnyama. Kitu gani hicho jamani?
Yaani wewe umekuja huku ndani na vimiguu vyako kama biskuti kuja kunywa soda eh? Huku kwa wadosi bwana, kwani umesikia kwa mangi huku? Sikiliza nikwambie wewe msichana, unapoteza muda wako bure. Yule mzee hana chochote, yaani upo mwenyewe analelewa kama mtoto mchanga, yaani pale ni kama amebebwa kwenye bebeo lile la kubebea mtoto, na wewe unakuja unamfuata nyuma. Kwa hiyo wewe uliona yule ni mtu wa maana ha? Si bora ungeongea na mimi vizuri, ningeweza kukusaidia wewe.
Ungeweza kunisaidia nini mlinzi? Mlinzi utanisaidia nini mimi? Mi nataka watu wenye pesa. Nani anataka maisha ya umaskini? Unanuka funza, unanuka chawa, unanuka kunguni, unanuka kila kitu. Ha? Eti ungeweza kunisaidia? Unisaidie kitu gani? Mimi na wewe tuna tofauti gani? Eh? Mimi na wewe tuna tofauti gani? Nasema tena mimi na nafuu. Hebu nitokee hapa bwana we. Yule mzee akitoka mwambie nilikuwa namtafuta. Hawezi kuniacha namna ndugu zake wananipiga kaa dana dana bwana. Ananiachaje vile? Akakimbilia wapi kwanza?
Tena walitakiwa kupasua hayo mashavu na makofi mpaka yaweze kupasuka, kwa sababu jielewi.
Hebu nitokee hapa bwana we.
Ni tabia gani hii mjomba unayoleta katika nyumba yangu? Unawezaje kuja na msichana mdogo katika nyumba yangu? Mjomba, mimi nimekubali wewe uweze kukaa hapa nyumbani kwangu kwa sababu wewe ni mjomba wangu, lakini sijakubali kwamba uende ukabebe watu huko na kuwaleta. Yule msichana bado ni binti mdogo, unampeleka wapi? Na hata kama mjomba unataka kuwa na mwanamke, lakini sio katika nyumba yangu. Hayo ni matusi mjomba. Unawezaje kufanya kitu cha namna hiyo? Oh, basi Frenki jamani, usiongee sana, usiongee sana, mwisho utapaliwa na mate. Unajua mimi nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida, kwa sababu nilikaa hapa nikasikia upweke kweli, upweke ukanitumbukia mpaka kwenye tumbo. Nikasema sasa, nawezaje kukaa hapa mwenyewe? Si ninaweza kutafuta ubavu wangu uliopotea. Ndio maana nikaja na yule msichana. Nisamehe sana, sikujua kama ni kitu kibaya. Nilijua ni kwamba na mimi pia ni binadamu, naweza nikapata chochote ninachokitaka. Mjomba, mimi sikukatazi kutafuta ubavu wako wa pili, sikatai, lakini unaweza kutafuta ubavu wako wa pili na kutafuta sehemu ya kwenda. Mimi ninaishi na watoto wangu, naishi na mke wangu. Mjomba wangu, ni lazima uweze kuwaheshimu. Sasa unapoleta huyu mwanamke huyu, kesho utaleta huyu, kesho kutwa, maana yake nini mjomba? Au afadhali basi kungekuwa kuna sehemu ya nje ukaenda ukakaa. Haipo mjomba, haipo. Hiyo ni tatizo. Nisamehe mjomba, sitorudia tena. Hicho kitu kilichojitokeza kitoweza tena kujitokeza. Nitahakikisha nalinda mazingira ya nyumbani na nalinda kila mahali. Mjomba, kwa kweli mtu mzima nimeambiwa na nimeelewa, haitojitokeza tena mjomba. Kwa kweli, na ikijitokeza unaweza kunirudisha kule kijijini. Mjomba wangu, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukuuzi. Nimekuja hapa ili tukae tufurahi, na hivi unanisaidia, basi siku iwe nzuri. Naomba mjomba, swala hili lisijirudie tena.
Mfanyakazi bora wa nyumba kuliko wafanyakazi wote waliowahi kupita katika hii nyumba. Unajiona machino mwenyewe. Unajiona maisha umeyapatia. Unajiona kama wewe yani ndo unatoka ofisini, wengine wote kama vile vifaranga vya kuku. Kwa taarifa yako nikwambie, ni wakati wako sasa hivi, pepeta peta vile unavyotaka. Lakini hiyo gari nitaichukua tu. Utapanda daladala mpaka hiyo miguu itoboke, kwa sababu utashika juu ya daladala.
Asubuhi, mchana na jioni. Kama ndicho unachoniambia na kuomba usubiri sana. Hata kama nisipokuwa na gari, naweza kuondoka na baba. Dadi yupo. Sasa kwa nini nipate ekaeka? Shughuli inakuja kwako wewe. Yaani umekaa kutwa kucha gari gari. Si uende ukamwambia baba akununulie gari? Eh? Eti wewe una kazi ya kukaa na kunisumbua kila wakati. Wakati mimi niko huko natafuta pesa ili wewe uweze kuja kunywa pombe zako na kulewa. Au umesahau wewe ni mlevi? Tena mlevi titiri. Sikujua kama udugu wangu mlevi namna hiyo. Unasema nini wewe? Mimi mlevi? Ulininunulia pombe? Unajua nini pa pombe? Sasa kwa taarifa yako, nikusikia tena unaniita mlevi, nitakupiga makofi wewe. Mwangalie kwanza, fuata maisha yako. Umekuja katika hii nyumba kama vile kisiafu kidogo tu kuja kung'ata watu. Mimi hutoning'ata. Najua kabisa watu wa namna yenu wamekuja kufanya nini hapa. Mwenda wazimu, kichwa boksi wewe. Hebu mwangalie macho yake na mpoa wake ulivyokaa kama sanamu la Michelini. Najua unatamani sana kuwa kama mimi. Hata mama yako mwenyewe ana ndoto za wewe kuwa kama mimi. Mimi ndo role model wako. Lakini kwa taarifa yako huwezi kuwa kama mimi, kwa sababu Cindy nimelelewa nikaleleka. Najua ninachotaka kukifanya na najua mimi sio mzembe kama ulivyokuwa wewe. Ah? Kwani uongo unywi pombe? Riani unakunywa pombe. Baba yako kwanza akijua tu namna unavyokunywa pombe, ah, wewe atakuwa na mtu wa ajabu. Unakunywa pombe unakuja kukojoa nje. Huoni hata haya? Kama sio mimi kudeki pale, nani angedeki? Ungemwamsha basi mamako aje adeki. Unasema nini wewe? Ndo hivyo, nishakwambia tena. Au unataka nikutumie video? Video ya nini? Yaani mzee kanitoa zangu Swahilini huko? Nilikuwa nimekaa nimepumzika kama kitu gani? Labda ningepata mtu labda akanisafisha koo na nini. Nimekuja huku nimetembea, nimeenda kwenye mjumba nikajua kweli hapa nimepata. Kumbe mzee mwenyewe akaja akanitelekeza. Sijui kakimbilia wapi, kachoropokea wapi, mshenzi mkubwa yule. Ana kichwa utasema manati. Ana kichwa kama ngori ya kuindia wanyama. Vipi bwana jamani? Ah, huyu mzee jamani kanzalilisha kama kitu gani? Yule mama na mdomo choo cha stendi. Mama kapakata mdomo. Sione watu wanakaa kwenye majumba mazuri. Wana midomo. Mimi nilijua wazungu, kumbe wapi, Waswahili tu, Waswahili wenzetu.
Niambie mpenzi wangu, vipi unaendeleaje eh? Manake umepooza, una shida gani mpenzi wangu ah? Au na wewe sasa umeanza mambo ya ajabu ajabu kama vile ilivyokuwa familia yangu? Manake familia yangu ina vituko, utasema pale, yani niko yani uswahilini vile, sijui niko wapi. Mambo ni tafrani, kila mtu amekaa mguu pande, mguu kushoto, mguu kulia, hatuelewani. Huyu anaongea hiki, yule anaongea kile. Vipi mke wangu?
Sina shida Lazizi. Niko okay. Na hata mimi pia nilikukumbuka na nimefurahi kuweza kukuona Robert wangu, kwa sababu ikipita siku mbili sijakuona kwa kweli nasikia kama vile moyo hauko vizuri. Si unajua unafungua moyo wangu, unajua namna ambavyo moyo wangu unakupenda Robert. Matatizo ya nyumbani kwenu yale hayawezi kuisha kutokana na namna ambavyo mama yako na dada yako namna ambavyo wanavyo behave. Sio vibaya, lakini namna ambavyo walivyo.
Wewe waseme tu, hujajua pale ndo napokupeleka. Yaani hapo umetoka kwenye harusi eh? Umevaa gauni lako zuri, pale ndo napokupeleka nyumbani kwetu, nyumba ya visanga kila siku nakupeleka pale, alafu mi naenda kazini. Unajua nini kitatokea? Ah, kama namuona mama yangu ataanza kukupatia kazi, wewe kafanya hiki, wewe kafanya kile, wewe kimepanda kimeshuka. Huyo ndo mama yangu, yeye ana kazi tu ya kuagiza, hana kazi nyingine.
Richard bwana, usinitanie hivyo, mi pale siwezi kwenda. Unajua kabisa mamako anipendi. Yule dadako ndo kabisa, yaani anatamani hata nipige risasi nife. Robert, utatafuta sehemu, mi niko tayari hata tukae kwenye chumba kimoja, lakini tukae kwa amani mpenzi, kuliko pale kwa mama yako. Kwa mama yako hatuwezi kuwa na amani, alafu sitokuwa na uhuru. Unajua tena nilishafanya kazi pale, yaani atakuwa ananiangalia kwa jicho la ufanyakazi tu. Sasa bebi, ndo unanicheka.
Kumbe unamwogopa eh? Unamwogopa? Nilikuwa nakutania bwana mpenzi wangu, nitakupelekaje pale? Mi kijana mkubwa sasa hivi.
Toka huko.
Jamani Frenki, mjomba wako hana adabu. Frenki, mjomba wako hana adabu hata kidogo. Kwa hayo matukio ambayo anayoyafanya, naona sasa umeanza kujionea moja moja. Ipo siku utakuja kukubaliana na mimi mke wako kwamba nilivyokuwa nasema kwamba arudi nyumbani, nilikuwa na nia njema tu kwake kwa haya matukio yanayoendelea. Frenki, najua ni mjomba wako, najua ni damu yako, lakini anaweza kurudi nyumbani kwake na ukamsaidia huko huko nyumbani kwake. Sio lazima aweze kuwepo hapa. Unawasaidia watu wangapi kwa namna hiyo?
Kwa nini tunaongelea swala moja wakati wote? Tayari nimeshaongea naye na amenielewa. Unataka nimfukuze alafu? Ha? Nimfukuze aende wapi? Unafikiri angekuwa na mahali pa kwenda ungemkuta huku ndani? Yule ni mjomba wangu, mimi namjua vizuri. Ikitokea kitu chochote wewe niambie mimi, najua namna ya kuongea naye. Sasa wewe utaenda kuongea naye, wewe unaongea naye kama mtoto mdogo, yule ni mtoto mdogo. Mke wangu, hebu kuwa na heshima bwana.
Sio kwa ubaya Frenki, najua kabisa unajua kwamba mimi sipendagi ndugu zako, lakini sio mimi sitaki mtu akuja kuniharibia watoto wangu. Mimi nina watoto wa kike. Mtu anakuja leo, amekuja amebeba mtoto wa kike tena mdogo, marika kama ya Rian yule. Maana yake ni nini? Picha gani anayoitengeneza kwenye akili za hawa watoto? Frank, mimi ninachokilinda ni kizazi changu, sio tabia nzuri. Robert ni kijana wetu, hujawahi kumwona anakuja na msichana huyu akakaa akaja na yule yule mzee kazeeka, atulie.
Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila mtu ana akili zake tofauti, na kila mtu jambo analolitenda huwa analiona sawa, ni mpaka pale tu atakaporekebishwa. Tumemrekebisha mara ya kwanza, sidhani kama anaweza kurudia mara ya pili. Yule ni mtu mzima, ameelewa. Kwa hiyo hakuna haja wewe kukaa hapa na kulalamika. Mwharibu mtoto gani? Mtoto ambaye tayari ameshaharibikiwa. Badilisha njia za Rian, arudi katika misingi imara. Wakati mimi nambadilisha, unasema kwamba baba anamuonea. Sasa nimekuachia wewe uweze kumrekebisha.
Yaani Frank, wewe kila kitu ni kunitupia tu lawama jamani. Yaani wewe ulikuwa bado hujaondoka, hujaondoka. Unafanya nini hapa? Eh? Ulikuwa unafanya nini hapa? Hata wewe upara, upara chakara mchakata. Unafanya nini katika nyumba yangu jamani? Mimi nilisema sikutaki kama mfanyakazi katika nyumba yangu. Kwa nini hutaki kunielewa? Nenda kabebe vitu vyako na uondoke sasa hivi. Sitaki upuuzi kabisa. Eti umekaa katika nyumba yangu. Unasikia ulikuwa unanitumikisha. Mchawi mkubwa wewe, mchawi. Na huko ulikotoka urudi huko huko.
Kwani wewe nani kakutoa kwenye mtego? Eti nani kakutoa kwenye mtego? Mimi hapa nilikuwa nafanya kazi. Unafikiri ni nani alikuwa anafanya kazi katika hii nyumba? Yaani nimefanya kazi mpaka mgongo wangu ukataka kutoboka, alafu wewe mama unasema nini? Kwanza hata hujanilipa pesa zangu. Eti nilikuwa nakufanyisha kazi. Nakufanyishaje kazi? Yaani mimi kwa jinsi nilivyo naweza kukufanyisha wewe kazi? Eh? Sikiliza nikwambie bwana mama. Nipatie pesa zangu mimi niweze kuondoka. Hata hivyo nataka kuolewa. Nimeona utamu wa ndoa.
Yaani wewe ninakwambia tena. Nasemaje? Nataka uondoke. Pesa gani unayoitaka wakati kazi zote nimefanya mwenyewe? Una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu? Akili yako imekaa vizuri? Sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu kimoja. Sitaki kukuona katika nyumba yangu na uchawi wako. Nimeshakujua wewe ni mshirikina. Mtoto wangu amenieleza yote yaliyokuwa yanaendelea. Sitaki kukuona.
Hapa kwenye kutaka kuniona hilo ni swala jingine. Lakini pesa yangu utalipa. Utalipa. Na hakuna mahali popote nitakapokwenda. Tena ukifanya michezo na mimi, hiyo pesa utaitoa hata mara 16. Hiyo pesa naitaka. Harusi wedewede ndicho kitu ninachokiangalia sasa hivi. Nataka nikaimbiwe anameremeta. Nataka nikaimbiwe anadunda dunda. Umenisikia we mama? Usinichanganye. La sivyo tazirudisha hizo akili kwenye chupa.
Kumbe ni kweli ulishikilia akili zangu kwenye chupa.
Nisikilize mwanamke, nataka hizo pesa ambazo umepatiwa tuweze kugawana. Yaani sijatoka hapa nyumbani, unaniona kabisa ni mzima. Leo naongea nikiwa na akili zangu zote. Nataka hiyo pesa. Yule mtoto uweze kuniambia tu ameondoka hapa nyumbani hivyo. Ni pesa alikupa. Sasa kama unataka hii nyumba igeuke chini juu, usinipe hizo pesa.
Na huu ndio wakati wa kunipatia hizo pesa. Usiku umeingia, siwezi kupata usingizi, kichwa kiwezi kushika usingizi hata kidogo, kwa sababu ya mawazo niliyokuwa nayo.
Yaani unajua wewe Faridi, nikupe pesa gani? Pesa ulinipa Faridi, nimeshakwambia wewe sio mtoto mdogo, unaweza kufanya kazi na ukapata pesa. Wacha kukaa hapo ukiniambia kila wakati ni pesa ni pesa. Hizo pesa umeziona. Sasa mimi ningekuwa na pesa ningeenda kuuza kibanda changu cha nyanya. Mtoto akisha kwambia hana pesa, unataka fanyaje? Ajiue ili aweze kupata pesa? Alinikumbuka mama yake akaja huku kijijini kuja kunisalimia mama yake. Ni nini kingine unataka?
Alikuja kusalimia mama yake bila pesa. Sasa hiyo pesa aliyotumia kwenye nauli, si angetuma tuweze kula? Sikiliza nikwambie, leo utatoa hata pesa kwenye hizo nyanya. Hizo nyanya hata sioni faida yake. Hata unauza nyanya siku zote, una mabadiliko yoyote? Zuhura, una mabadiliko ni wewe? Hebu nipe pesa bwana, nipe hata shilingi 1000, utakuwa umekonga moyo wangu. Lakini ukiniacha hivi hivi, leo hatuwezi kulala, hatuwezi kulala kwa sababu na mimi usingizi hauwezi kuja.
Sasa mimi niseme kitu kimoja, Faridi, mimi nitakupa hiyo shilingi 1000, lakini utakaporudi hakuna chakula huku nyumbani. Unapokunywa mapombe yako huko, sitaki kelele. Ukija habari za kunitukana leo nitakufugia hapo nje. 1000 ya kwangu haiwezi kuwa inanitesa. Umenisikia vizuri we mzee? Kwa sababu mimi nimeshachoka na maneno yako. Alafu sipendi mtu anaongea huku anaongea kule anaongea hivi anaongea vile. Toka jasho na wewe ujue namna gani pa kuzipata hizo pesa.
Hivi unajua mamangu kule nyumbani eti hatuongei. Na hiyo ni kwa sababu eti niko upande wako. Mamangu sijui ana shida gani. Yaani kuna wakati mwingine natamani kama angeweza kujifunza na kuweza kuishi na sisi sote kama familia moja, labda tungekuwa na furaha. Lakini hata mimi haongei na mimi, anaongea na mdogo wangu tu. Atasubiri mdogo wangu aweze kurudi shule na kisha ndipo ongee naye. Anasema kwamba mimi nimemgeuka kwa kukupatia zile hati. Ni lazima atakasirika, lazima akasirike. Sikiliza nikwambie Flora, unajua nilitaka nije niuze ile nyumba, lakini nimekaa nikafikiria, nikaona hata nikiuza ile nyumba mtaenda wapi? Hamna mahali pengine pa kwenda. Mimi sio mtu mbaya kiasi hicho. Mwache aendelee kukaa pale, hata kama anipendi, lakini baba alipokufa alimwacha katika nyumba ile. Kwa hiyo mimi sitoiuza ile nyumba, nitaiacha tu muendelee kukaa pale. Mama atapata wapi mtu mwenye roho nzuri kama wewe? Unajua vitendo vyote vya uhalifu wa mama yangu, lakini bado hujamwadhibu kwa vitendo ambavyo alivyovifanya. Ruthi, wewe ni mfano wa kuigwa, na wewe ni mtu ambaye kiukweli una moyo wa peke yako. Unajua mama yangu ingekuwa ni mtu mwingine angempa adhabu kali sana, kwa sababu kiukweli kitu alichokifanya kikuwa kizuri, na yeye pekee alimkabidhi ule mkaka. Unamkumbuka ule mkaka tapeli, hati ambazo zilikuwa feki. Lakini je, kama leo yule kaka angekuwa ameuza ile nyumba, hata kama angeiuza, lakini wasingefika mahali. Unajua wakati baba alipokuwa anaumwa ile siku karibia afe, siku moja kabla ya kufa, alizungumza na mimi na aliniambia kwamba hii nyumba ni ya kwangu na amwamini yule mwanamke, yani mama yako. Sikutaka kuongea kitu chochote, alinieleza vitu vingi sana. Ndipo nilipojua kwamba mama huwa anampigaga baba na mama ndio sababu ya baba kufa, na mama pia ndio sababu ya baba kuumwa vile. Alikuwa amemchoma mgongoni. Ha? Uliwezaje kukaa na maumivu makali kiasi hicho na bado mamangu alikuchukia ukaendelea kumtizama? Kwa nini hukumwambia ukweli wake? Sikuona tena umuhimu kwa sababu baba yangu hayupo tena. Hata nikihangaika naye ni sawasawa tu napoteza muda wangu.
Mama, sasa mbona hutaki kunipa hizo hela? Unajua mama, mimi nataka nimuoe yule mwanamke, na inavyoonekana wanaume wanamzengea. Yule mwanamke ni mwanamke wa faida, ni mwanamke ambaye ataleta matumaini mazuri sana katika hii familia yetu. Familia yetu imekaa haina mtoto wa kike kwa muda gani? Lakini mimi nataka kuoa na mama uniungi mkono. Hicho ndo kinachonisikitisha zaidi. Mama, tafadhali nipatie ile pesa ambayo baba alisemaga nikiwa mkubwa utanipa. Ni mwanamke gani unataka uniletee? Ni mwanamke gani? Hivi Ana, una akili timamu? Eti mama anataka nilete mwanamke?
Tena nikuone hapa, nitawakata wote hayo makalio, nishushe hapo chini. Nihakikishe mmelazwa kule hospitali, mmewekwa juu. Hivi una kichaa wewe? Wewe ni mwenda wazimu. Yule ni mwanamke wa kuleta hapa nyumbani. Tena nisije nikaone sampuli ya namna hii hapa nyumbani. Baba yako alisema nikupe pesa. Alisema nikupe pesa, baba yako alikuwa anajua kutafuta sana pesa. Yule mfifu wa mwisho. Nenda katumbukia kule kaburini, nenda kamuulize. Ila mama, mimi sijui wewe una matatizo gani na yule mwanamke wangu. Sio kitu kizuri hata kidogo. Alafu mimi sipendezwi na hicho kitu. Umesikia mama? Eh? Mama, nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ninachotaka ni zile pesa. Baba alinihakikishia amekuachia fungu la pesa. Lakini tokea kipindi hicho umekuwa ukinisumbua sana. We kama umekula we niambie, nitafutie pesa, nataka nioe. Na mwanamke ninayetaka kumleta ni yule. Yule mwanamke anaonekana kung'arisha nyota yangu sana. Nisisikie huo upumbavu. Eti kung'arisha nyota yako. Ni nyota gani uliokuwa nayo wewe? Wewe una nyota nani? Kazi kutembea tu umevaa masuruali, ni kupita huku na kule, mwanaume huna kazi yoyote, umekaa eti unaenda kuleta yule mwenye kipara utasema kiwanja cha shule ambacho kimetobolewa tobolewa mahali, hana tundu hata kwenye kichwa yule. Ilo hicho kichwa chake kimeziba. Una uhakika kichwa chake kimeziba vizuri? Ana nisitaki matatizo hapa nyumbani. Nitakusaidia kupiga nipasue ile kichwa, na kama kina tundu niwekee tundu. Una akili timamu kweli? Yule ni msichana unaweza kuleta, yule ni msichana. Afahamiki kama ni msichana, ni jini ama ni kitu gani? Mama, yule ni mwanamke wangu, nampenda mimi Anan. Roho yangu iko pale. Na utanipa hizo pesa. Mama, utanipa hizo pesa. Nimechoka kuvumilia. Nilikupatia nguo za kufua siku zile wakati naondoka. Zile nguo kwa nini ulizirudisha pale? Yaani umeziacha kwenye sabuni ya unga mpaka zinatoa harufu. Unajua nilikuwa natafuta mzoga uliofia huko ndani kwangu. Lakini kumbe ni nguo ambazo nimekupatia uweze kufua. Ehe, kilichokusibu ukaziacha zile nguo kwenye yale mapovu ni nani? Kilichokusibu ni kitu gani we mtoto? Unataka nikupige? Unataka nikupige? Wewe si mfanya kazi, umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Nakupa kazi na kazi hutaki kufanya. Shangazi alikataa. Aliniambia nisizifue, alinikuta kule na alinipiga. Akasema hata siku moja hataki kuniona nafua nguo zako za ndani wala za mume wako. Mama, sio sahihi wewe kunipatia nguo zako za ndani wala za baba. Hizo nguo unatakiwa uzifue wewe ama ufue hata na mashine. Shangazi aliniambia hivyo. Wewe huna kazi yoyote ambayo unaifanya zaidi ya kufua hizo nguo chache tu, na ukiendelea atamwambia baba. Shangazi alikataa. Ina maana anaingiaga chumbani kwangu wakati sipo. Alijuaje kwamba wewe uko pale? Si nilikwambia ufunge ule mlango? Ulishindwa kufunga ule mlango. Claudette, naona kazi imesha kushinda nyumbani kwangu. Natafuta msichana mwingine wa kazi. Utarudi ulipotokea. Nifue. Mimi niiname nifue. Wewe unafanya kazi gani? Kuna nini cha ajabu pale? Wewe hujui chupi? Wewe uvaagi chupi? Sasa kuna kitu gani cha ajabu ulichokiona? Mama, sio vizuri tu kunipa nguo zako za ndani mimi kukufulia. Shangazi aliniambia kwamba naweza kupata ugonjwa. Na mama, mimi nilikuwa nataka nizifue, lakini shangazi alinipiga na kuniondoa pale. Na alisema nisithubutu hata siku moja atamwambia baba. Na mimi niliogopa na kuondoka. Kwa kweli mama, mimi naona tu sio vizuri wewe kuweza kunipa hizo nguo za ndani.
Hebu jitizame, huna hata haya. Yaani umekaa unamuuliza huyu msichana kwamba nguo za ndani akufulie? Wewe na kaka yangu. Kaka yangu analijua hili swala. Huna hata haya. Sio una kazi gani? Una kazi gani wewe? Hata kama una kazi, hata kama unaumwa, aliyetakiwa kufua nguo zako za ndani ni mwanao au wewe mwenyewe. Unakujaje kumpa msichana wa kazi nguo za ndani? Uliwahi kuona wapi eh? Hili swala nadhani nitalifikisha kwa kaka ili tuweze kuona.
Sijui ni kitu gani unachokitafuta katika maisha yangu, lakini usinipangie namna ambavyo unavyotaka wewe kuishi ukanipangia na mimi. Mimi sikuona kitu kibaya, nilimpatia aweze kufua kama nguo nyingine. Hata kama kulikuwa kuna ubaya, uliweza kunifata. Uliniambia kwamba kuna kitu kibaya, hukuniambia chochote. Alafu unakaa tu hapa unaanza kuniambia sijui kimepanda kimeshuka. Unanipangia masharti ya nyumbani kwangu.
Tena una bahati wewe. Yule msichana bado msichana mdogo, bado hajajua kujitambua.
Lakini unampa nguo za mume wako anafua. Eh? Sio za kumpa za kwako tu, za mume wako anafua. Anatandika kitanda chenu. Kuna kazi gani hapo? Maana yake yeye ndo mke mdogo wa kaka. Tena kaka angemuoa ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu naona wewe majukumu kama mke amekushinda. Nakupangia masharti gani? Yapi ambayo unayaweza wewe? Nakwambia wewe unanchokonoa. Nyumba hii umechoka kukaa.
Najua unatamani sana niweze kuondoka hapa, unatamani, lakini katika ndoto zako haitokuja kutokea. Na kama unafikiri kwamba mimi Sia nitafanya huo upumbavu ambao unataka mimi nifanye, hata dakika moja siwezi kukubali kuondoka katika nyumba yangu. Kile kigagula kidogo kichafu kisichojua kuvaa kije kunipindua mimi katika nyumba yangu, labda katika ndoto zako. Hapa ndo kwanza nimefika.